Wakaniambia, kwa nini usimuombe rais, hebu tuendelee sisi kulima wakati tunazungumza. Nimemwomba rais jana jioni, nikamwambia wananchi wa Mbarali wanaomba waendelee kulima kwa sababu msimu unaanza mwezi ujao, na rais akasema sawa, waendelee. Kwa yale maeneo yote yaliyoruhusiwa mwaka jana, rais amekubali muendelee kulima. Shughuli za uchumi za mkoa wa Mbeya zinategemea sana shughuli za uchumi za Mbarali. Ukizungumza uzalishaji Mbarali, ukizungumza viwanda Mbarali, ukizungumza bodaboda Mbarali, ukizungumza vijana kujiajiri Mbarali. Lazima tuwasikilize wananchi wa Mbarali na wananchi wa mkoa mzima kila wanapotoa hoja zao. Hatuwezi kupuuza. Mimi sina shaka mtamchagua Bahati. Wanaosema tutamchagua Bahati tunyooshe mikono. Asanteni sana kwa uhakika huu. Sio tu kumchagua, ninyi nyote mlioko hapa na wasihi, nendeni mkamwombee kura. Nendeni mkawahimize wananchi wenzenu. Kura haipatikani kwa matumaini. Kura inapatikana kupiga kura. Mkitaka kumpa ujasiri, mpeni kura nyingi mno. Akishinda kwa 90%, hata sisi tutamuogopa. Akishinda kwa 40%, hata yeye mwenyewe atakuwa hajiamini. Kwa hiyo mpeni kura za kutosha, kura za kutisha, ili naye aweze kuwa jasiri zaidi, awatumikie kwa nguvu zaidi.
Wilaya hii ni miongoni mwa maeneo yenye changamoto ngumu, na ugumu wake ni kwenye migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, unavyotuona hapa, zaidi ya 90% ya wananchi wa wilaya Mbarali ni wakulima. Linapokuja swala la ardhi, Makamu Mwenyekiti, sisi hatutafuti ardhi ya kujengea magorofa, hatutafuti ardhi ya kufanyia starehe. Watu wa Mbarali, ardhi ndio uchumi wetu. Watu wa Mbarali, ardhi ndio maisha. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, swala la ardhi Mbarali si swala la masiala hata kidogo. Na sisi kama wana Mbarali, swala la ardhi tunaliangalia kama maisha yetu, kama uchumi wetu, kwa sababu sisi zaidi ya 90% ni wakulima. Kupitia kampeni za uchaguzi huu, tumefika Mbarali kwa wingi, wajumbe wakubwa kabisa kwenye chama chetu, na mmejionea. Na nilikuwa namwambia katibu, hebu wapange kule kule kwenye matatizo, na ninashukuru kwamba walifika. Wameona jinsi adha ya ardhi inavyotusumbua. Sasa hivi tumeongeza idadi ya mashahidi wa kututetea wana Mbarali. Tumeongeza mashahidi wa kulijua tatizo letu. Mwanzoni tulilijua wachache, tulikuwa tukiongea, mara nyingine labda tulikuwa tunatafsirika tofauti, lakini kwa kuwa tunajua adha wanazopata baba zetu wa Mbarali, tunajua adha wanazopata mama zetu wa Mbarali, na sisi tunamshukuru Mungu kwamba na wewe makamu mwenyekiti umefika baadhi ya maeneo, umeona changamoto hizo. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuwa na matumaini makubwa. Mimi ninaamini ndani ya CCM bado tuna uwezo wa kumaliza matatizo yetu. Na mimi mtoto wenu, mniamini, nilianza kuliongelea hili nilipopata fursa ya kuwa mbunge viti maalum. Na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, sitaacha kuongelea hili jambo.
Tumeona jitihada kubwa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Alipoingia madarakani, aliiambia serikali yake hataki migogoro ya ardhi ndani ya taifa hili, na tumeona ameanza na jitihada zinaonekana. Kwa hapa Mbarali, kwa awali ramani ile ilikuwa inaonyesha zaidi ya vijiji 34 vinatakiwa viondoke, lakini makamu mwenyekiti Mheshimiwa Rais aliliendelea kulitafakari hili jambo. Mpaka sasa hivi tunavyokuambia vijiji 29 vimeruhusiwa vitoke nje ya hifadhi. CCM oye! Pamoja na kutambua vijiji hivyo vitano vilivyo bado ndani ya hifadhi, makamu mwenyekiti, ndivyo vilivyobeba uchumi wa Mbarali. Ndiko ambako kuna mashamba makubwa ambayo malaki kwa malaki ya wanambarali wamejiajiri kule. Ni sawa sawa unaachiwa nyumba alafu huna chakula. Kwa hiyo makamu mwenyekiti, maombi yangu kwako, la kwanza ninakuomba kama Chama cha Mapinduzi, na wewe ndiye makamu mwenyekiti, tunaomba tupitie upya jambo hili. Tunaomba tulipitie upya jambo hili kwa maslahi ya wanambarali na wapenda maendeleo wa Mbarali na wasio wanambarali, ambao kilimo, uchumi wa nchi hii, chakula cha nchi hii kinazalishwa hapa Mbarali.